Mimi nataka niseme kwamba katika chama ama katika uongozi kila siku lazima heshima idumu. Na hakuna kiongozi ambaye ni mzuri. Kiongozi yoyote hawezi kuwa mzuri kama kiongozi hana heshima. So respect is paramount katika uongozi, in leadership, na ningeomba viongozi wa ODM waweze kuheshimiana. Kama baba mwenyewe Raila Amolo Odinga aliweza kujua umuhimu wa kila mtu katika chama hiki. Tusikae tukidharauliana, tusikae tukirushiana maneno. Kila mtu yuko pale for a purpose, kila mtu ni kiongozi katika capacity yake, kila mtu amefika pale either kwa kura ama being nominated, lakini bado wewe ni kiongozi. So ningeomba kwamba respect iweze kuwa pale, watu waweze kuheshimiana. Kuna party structures. Kuna sababu kwa nini chama kiko na NDC, kwa nini chama kiko na Central Committee. Sasa kabla maneno hayajafika huku nje, kwa nini wanachama wa ODM, especially the leaders, wasiitane mwanzo katika boardroom meeting, wakaenda wakajadiliana yale ambayo yako pale, waweze kusikizana kabla hawajatoka huku nje? Party leader wetu saizi sisi ni Oburu Odinga. Oburu mnamuona yeye ni Gen Z. Na sisi hatutataka kwamba Oburu Odinga saizi apatiwe pressure na yeye pia labda tuende tukampoteze kwa sababu ya pressure zenye ambazo zinaendelea Kenya hii. Oburu Odinga yuko pale, let him be given that respect, watu waweze kuzungumza, tuwe na some sanity, tuwe kidogo na pressure ziweze kupungua, because at the end of the day sisi sote tumependa chama, tunapenda ODM, na kama sisi tutakwenda kusambaratika, then ODM will be the losers at the end of the day.
No, hii mambo ya chama yetu ya ODM, chama tunasema iko imara, na tunataka kuambia, tunatoa wito kwa viongozi. Hii mambo ya kurusha dirty linen kwa public haipendezi sana. Watu wazungumze kwa boardroom, tuweze kutafuta masuluhisho ya kudumu. This is the biggest party na si kitu mzuri yenye inaendelea. Two wrongs do not make right. Haipendezi. Watu wazungumze, tuweze kuimarisha chama zaidi. Chama iko imara, lakini kurushiana maneno haipendezi katika siasa ya chama.
Tunataka kuanza ratiba yetu japo si ndefu.
Na Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa upendo. Na wale Waislamu, salamu alaikum. Naomba niwaambie tu neno kidogo ndio niombe. Wapendwa, tumeingia mwaka mpya. Amen. Usiyakumbuke yale ya kwanza wala kuyatafakari. Cha Kutoka 14:14 akasema, nami nitawapigania nyinyi, nanyi. Ni mwaka wa kusamehe. Najua kuna wengi waliotukosea, yule aliyekosea, maana hata wewe kuna umemkosea na watu, usije ukatia moyoni mwako ili ukasikia ndugu yako mhubiri hivyo. Kwa hivyo najua tumekosewa mahali, mioyo yetu.
Tunatambua pia uwepo wa wenye karibishe please. Amesema nani atatukaribisha, then tuende kwa kwengine, hatutaki kupoteza.